Jambo la nne, mwombe Mungu akupatie utu na ubinadamu. Matajiri wengi wamekuwa na sifa mbaya za kukosa utu, na wengi wao wanakuwa na mwisho mbaya kwa sababu wanakuwa wanalipiziwa sana visasi na watu ambao waliwahi kuwafanyia ukatili. Sasa kuliepuka hili, muombe Mungu akupe roho ya ubinadamu na utu kabla haujashika pesa. Usipuuze hii elimu, itakusaidia siku Mungu atakapokuinua kiuchumi. Jambo la tano, muombe Mungu akupatie moyo wa shukrani. Watu wengi wenye pesa huwa hawana shukrani. Hadi kuna misemo ya wahenga inasema shukrani ya punda mateke, hivi na hivi, na misemo mingine mingi sana. Hii inatokana na watu wengi ambao Mungu anawabariki wanapoteza moyo wa shukrani, wanaanza kujisahau, wanatenda mambo ovyo, kitu kibaya zaidi hichi. Jambo la sita, muombe Mungu akupe moyo wa kuridhika. Watu wengi wanatamaa, mtu ana mapesa mengi mengi mengi, anakosa moyo wa kuridhika, anaanza kudhulumu watu ovyo, anaanza kudhalilisha watu ovyo kwa sababu tu ana pesa, na anatumia pesa kuwafanya wanyonge wazidi kuwa watumwa. Ni kitu kibaya sana. Muombe Mungu akupatie moyo wa kuridhika na kile ambacho amekupa kwa muda huo. Lakini jambo la mwisho, Mungu hakupe hofu yake, hofu ya Mungu. Siku Mungu atakapokupa pesa, mwambie Mungu akupatie hofu ya Mungu ili uwe na miiko. Kutaka kufanya hichi ila Mungu hapendi. Hivi na